Naam, wakulima wa korosho mkoani Mtwara hatimaye leo wamepata majibu ya kile ambacho wamekisubiri kwa muda mrefu, na baada ya maahirisho kadhaa ya kufanyika kwa minada katika mkoa huu wa Mtwara, wengi wakiwa na maswali ya kwamba korosho zitakwenda kuuzwa kwa bei gani katika minada ya mwaka huu, na hatimaye leo imeweza kufanyika mnada katika ukumbi huu wa halmashauri ya Tandahimba hapa, ikiwa bei kubwa ama bei ya juu ya korosho itaanza kuuzwa kuanzia 3,520 na bei ya chini ikiwa ni 2,550. Takriban tani 26,000 zitauzwa katika mnada huu. Wakulima wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na bei hizo, lakini pia viongozi mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na mchakato huu ambao umefanyika katika siku hii ya leo. Mimi ni Abdulaziz Mohamed na hii ni Prime TV.
Katika mnada wetu huu tuliweza kupeleka sokoni tani 26,000 na kilo 254, na katika mauzo yetu kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, lakini kwa usimamizi wa soko la bidhaa TMX, tumeweza kupata bei kama ifuatavyo. Bei ya juu ni shilingi 3,520, lakini bei ya chini ni shilingi 2,550. Na katika bei hizi tumeweza kufanikiwa kuuza korosho zote ambazo tumezipeleka leo sokoni. Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa mfumo wa stakabadhi za ghala, wenye mamlaka ya kuuza korosho katika minada ni wakulima wenyewe, na ndio maana serikali imeipa dhamana ushirika kwamba wakulima wajisimamie wenyewe. Sasa kama mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Tandahimba Newala TANECU Limited, na kuja kwenu kuwauliza kwamba mko tayari kuuza korosho zenu kwa bei zilizojitokeza katika mnada huu? Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa maamuzi ya kuuza korosho zenu.
Na tumeona katika miaka ya karibuni zao hili limekuwa linafanya vizuri na limebadilisha maisha ya watu wetu, lakini pia limechangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya nchi yetu. Kwa ajili hiyo, ni vema wakulima wa TANECU na wakulima wengine wote wa zao la korosho nchini tujipigie makofi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa linalogusa maendeleo ya nchi. Nitoe rai kwenu wakulima, tuendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wetu.
Tanzania imeendelea kufanya vizuri kwa kuuza korosho zenye ubora wa hali ya juu na kwa bei shindani ikilinganishwa na wastani wa kimataifa. Hali hii inatokana na ubora wa korosho zetu unaovutia wanunuzi wengi duniani kutokana na ladha nzuri, ukubwa wa korosho na zaidi ya yote mfumo thabiti wa udhibiti wa ubora wa korosho zinazoingia sokoni. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wa AMCOS na waendesha maghala kuwa waadilifu na wazalendo kwa kuepuka kupokea korosho chafu au kuchanganya korosho na vitu visivyo korosho. Kwa kufanya hivyo, wakulima watapata malipo yanayoakisi jasho lao na tutaendelea kuvutia wanunuzi wengi wa ndani na nje ya nchi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kulinda hadhi na sifa ya korosho ya Tanzania inayotambulika duniani kwa ubora wake wa kipekee.
Asante. Kwa majina naitwa Tatu Mahupa, ni mkazi wa Tandahimba mjini. Nimefurahi sana kwenye mnada wa leo kwa sababu bei sio mbaya sana ukiangalia gharama, kwa sababu rais wetu Mama Samia Alitupa salfa bure, wenyewe tukagharamia mafuta pamoja na ulimaji na ufagiliaji na ukotaji. Mimi nimelipokea vizuri sana kwa sababu hata kama nitakaa nazo ndani itakuwa yani unyaufu unazidi, alafu sitapata chochote kile. Ni bora nipeleke ili niandae mambo mengine ya baadaye. Kwa hiyo nawasihi wakulima wenzangu popote pale walipo, pindi hela tutapozipata za korosho tuweke bajeti nzuri ya kutumia, tusitumie vibaya vibaya, kwa sababu msimu wetu huu ndo huu kama tulivyouona, na tunategemea hela wakulima kupata kwenye korosho pia. Yaani tukizubaa tena au tukizitumia vibaya, basi watoto hawatasoma.
Mimi naitwa Salumu Muhammad Akarama. Maoni yangu bwana, nimesikia bei ya korosho jinsi walichotamka, tena nilikuwepo humu humu ndani humu. Ninachoomba mimi, maoni yangu ni kutaka sisi wakulima ili tuboreshe kwa korosho zetu jinsi tunazoziokota na tuzifanyie kazi ili tuzianike kwa niaba tufanikishe vizuri kwa bei zetu ambazo wanazofikia hatua ya kununua. Mimi nimefurahisha kwa sababu kutokana na nini? Kwa sababu kwa bei ambayo walioiweka, kwa kuwa maadamu wametamuka na kiasi ambacho kilichotajwa, basi itaweza ikatusaidia, hakuna matatizo.